Ungana na Ali Kashmiri kwenye kuangalia Tanga na Maendeleo ya Thinkers TV.
Hello Tanzania, nikukaribisha katika kipindi maalum na hii ni Tanga na Maendeleo katika kuhakikisha tunakupasha habari kadha wa kadha, lakini hii ni sehemu pekee ambayo tunakukutanisha na viongozi mbalimbali kutoka kwenye kata zetu ambazo zinatuzunguka katika kujua maendeleo yakoje, lakini pia vile vile mikasa ya hapa na pale, lakini hii yote katika kuhakikisha tunajenga kitu kizuri kwa wananchi na kupata nafasi pia kuweza kufahamu hao wananchi wanapokuwa mtaani wana yapi ya kuongea kwa viongozi wao. Pongezi ni zipi, changamoto ni zipi, lakini pia kama wana maswali yoyote tunakuja kuyaweka kwa pamoja hapa kuhakikisha yanajibiwa na kiongozi husika. Mimi naitwa Ali Kashmiri na hii ni Tanga na Maendeleo katika kuhakikisha tunafika kwenye kila kata na kukujuza mengi zaidi. Na kiti hiki leo hii amekikalia diwani wa kata ya Chumbageni. Ni mama, ni mheshimiwa Saida Gaddafi. Mambo mengi ambayo tutakwenda kuyafahamu kuhusiana na vitu vingi alivyovifanya kwenye kata yake, lakini pia vile vile maendeleo kwa ujumla ya Tanga. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Hongera zangu kwako wewe ambaye tayari umeshatazama na ushasubscribe YouTube channel yetu, lakini pia vile vile hongera zangu ziende kwa producer wa Tanga na Maendeleo, namzungumzia RK ama Rama Junior pamoja na Peters 255 kasimama kama cameraman. Ungana nami kwa muda huu wote kuweza kukupasha mengi zaidi kupitia Tanga na Maendeleo.
Tanga na Maendeleo.
Mheshimiwa, nikukaribisha sana kwenye Tanga na Maendeleo.
Asante.
Kwanza nikupe heshima yako kwanza.
Asante.
Ikumbuke kwamba Saida ni diwani wa kata ya Chumbageni na ni diwani wa pekee wa kuchaguliwa na wananchi ama kupigiwa kura na wananchi 2015. Wengine waliobaki wote ni wa viti maalum. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la kushukuriwa na nikupe hongera tena kwa mara nyingine. Kwenye Tanga na Maendeleo yapo mengi ambayo tutahitaji kuweza kufahamu, lakini kubwa zaidi tuanze hapa. Kuwa kiongozi wa kata, lakini pia ni mama ambaye una familia na bado pia una familia nyingine ya kata yako, kuhakikisha unawajibika kufanya vitu vya kimaendeleo. Unajigawaje hapa kuhakikisha mambo yote haya yanaenda kwa wakati?
Tangu hapo nilipokuwa nimejipanga kugombea, hayo niliyajua. Kwa hiyo ni kwamba mwenyewe najua nipange vipi kwamba haya ni familia ya kwangu nyumbani na hii ni familia ya wananchi wangu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu naweza kumudu yote na yote nafanikisha.
2015 ulichaguliwa, lakini sasa nyuma kabisa huko kuingia kwenye siasa, sema kwamba mimi nahitaji kupigania wananchi haki zao wazipate, ilikuwa rasmi unaingia mwaka gani?
Tangu kipindi cha nyuma, unajua kitu kilichonisukuma mpaka kugombania udiwani, watu walianza kunitumaini mapema sana. Mimi kabla ya kuwa diwani wa kata nilikuwa diwani viti maalum. Unaona, na kabla kuwa diwani viti maalum nilikuwa ni raia tu wa kawaida, unaona, na tayari kwa nishaanza kujihusisha masuala ya siasa. Mimi mwanzo nilikuwa upinzani, unaona, nilikuwa Chadema mimi. Lakini kabla hata sijakuwa Chadema pia, unaona, watu walikuwa wananifuata, unaona, wakiwa na shida zao, unaona, yani labda polisi, labda kwenye masuala ya maofisini humu, ana shida za kibinafsi, labda nimpe ushauri. Walikuwa wananifuata. Kuna siku ilikuwa inaweza fika mpaka saa 7 mchana sijakunywa hata chai.
Unashughulika na pirika pirika za wananchi.
Nashughulika na watu, kutoka huyu ameingia huyu. Mpaka ikafikia kana kumbe basi mimi kama naweza kuwasaidia watu mimi nikiwa nje ya uongozi, kwa nini nisichukue nafasi ya uongozi ili niweze kuwasaidia, angalau nikiingia mahala mtu anajua huyu ameingia ni nani. Kilichokuwa kinanisukuma au kinanisaidia tangu kipindi hicho cha nyuma kwamba naweza kuwasaidia watu ni umaarufu wangu. Mimi unajua umaarufu hautafutwi, umaarufu ni mtu unazaliwa nao. Kwa hiyo naweza kusema mimi ni maarufu tangu hapo zamani. Kwa hiyo inanisaidia pia kwenye kusaidia watu. Kwa hiyo nikaona kwa nini mimi nisigombee udiwani. Kwa hiyo nikaingia kwenye kugombea udiwani viti maalum na Mungu akanisaidia nikashinda.
Tanga na Maendeleo.
Tunataka kufahamu pia mahusiano ya Mheshimiwa diwani na wananchi kwa ujumla kwa kipindi hiki chote cha miaka 5 yapoje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, kwa sababu unajua kikubwa wananchi watekelezee matakwa yao. Naona na hakuna mwananchi alikuja kwangu mimi akakosa msaada. Na ni kitu ambacho siwezi. Mimi kuna siku naweza nikalala hata saa 7 za usiku niko polisi. Unaona, saa 5 za usiku saa ngapi natoka traffic, natoka wapi? Yaani yote ilikuwa na wananchi wangu pamoja. Kwa hiyo singependa kama mwananchi wangu ana shida alafu mimi nimelala ndani.
Kwa hiyo ni kwamba ile kukaa nao pamoja, na ndio maana mahusiano yetu ni mazuri, na mshukuru Mungu.
Sawa, kipindi hewani ni Tanga na Maendeleo, na yapo mengi kweli kweli ambayo utakwenda kuyafahamu hapa hapa kupitia Thinkers TV. Na leo kama nilivyokuambia hapo awali, tunaye diwani wa kata ya Chumbageni, mama pia Saida Gaddafi.
Tanga na Maendeleo.
Nilikumbuka wakati tunazungumzia masuala ya shule, sijua ni shule gani, lakini ilikuwa pia ni ukarabati wa baadhi ya madarasa na madawati. Ulikuwa wewe na baadhi ya viongozi kadha wa kadha wa kata kuhakikisha mambo yanaendelea. Labda tukumbushe ilikuwa ni shule gani?
Kuhusu madawati,
Madawati pamoja na vyumba vya madarasa.
madawati nishapata misaada mara nyingi.
Mhm.
Kuna kipindi kulikuwa kuna ujenzi wa madarasa mawili kule Chumbageni.
Mm. Mm.
Kuna mwaka juzi kwa ufaulu umeongezeka, kwa ikabidi tujenge madarasa mawili Chumbageni na darasa moja kule Masecho.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo of course unapojenga madarasa lazima kutoka kuna shortage ya madawati.
Mm.
Kwa hiyo nikamwomba Mheshimiwa Umi na akanisaidia madawati 40.
Mhm.
Alafu kuna kipindi tukaomba msaada, kuna wenzetu kuna mmoja alisomea pale Changa, sasa hivi yuko Marekani. Kwa kweli anatusaidia sana, kaka anaitwa Yusuf.
Mhm.
Wana taasisi yao ambao wanaita Nyota Foundation, na yeye akishirikiana pia na nyingine inaitwa Beta Charitable Trust na wengine wanaita Comfort Aid International.
Mm.
Kwa kweli hawa watu wametusaidia sana kwa sababu wametupatia madawati kama mara mbili tayari, na bado tuna agenda nao ambao watatusaidia tena kwa shule ya Masechu pamoja na Kisosora.
Mhm.
Lakini tayari wametusaidia shule ya msingi Changa A madawati 70 hivi karibuni karibuni tu, na juzi ambayo leo ni siku ya 4 tumeenda kupokea madawati 50 kutoka kwa hao hao watu wa Nyota Foundation pamoja na wenzao wa Beta pamoja na Comfort.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kwa madawati tuko vizuri.
Mm. Sawa, nitoe pia pongezi kwa sababu miongoni mwa vitu vilivyokuwa pia vidogo vinaleta mzozo, lakini watu pia wamefurahikia juu ya hilo, ni swala zima la stendi ambayo ipo Mwembe Mawazo pale na ipo pia kwenye kata yako. Wengi wao wamekuwa wakitoa pongezi zao juu ya swala hilo. Kwa hiyo kupigania kwa ajili ya kuweka stendi pale. Cha msingi labda kile kizuri ambacho wengine labda ningewasaidia labda ni uboreshwaji tu hapa na pale, lakini hayo yote ni katika kuhakikisha mambo mengine yanaendelea. Nikupe nafasi pia wewe ambao unatazama kuacha comment yako kupitia YouTube channel yetu ya Thinkers TV kama una lolote, pia mambo mengine yakawa ni sawa zaidi. Lakini kwa hivi sasa moja kwa moja tunatoka studio tunaenda mtaani na tunaungana na Victoria Focus kuweza kuongea na wananchi wa kata ya Chumbageni kama wana swali ama wana lolote, alafu mheshimiwa diwani hapa atakuja kuyajibu. Lakini kumbuka hii ni Tanga na Maendeleo. Haya yote tunafanya kwa ajili ya kujenga kitu kimoja.
Tanga na Maendeleo. Tanga na Maendeleo.
Vijana wanalalamika swala la ajira, lakini diwani kama diwani, naona kwanza mimi sikuahidi kuwatafutia kazi, hilo kwanza, lakini bado ni wajibu wangu kuwasaidia jinsi, kwa sababu ajira sio lazima uajiriwe ofisini.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna watu wanajua ajira ni mpaka mtu uwepo ofisini.
Mm.
Hata unapoendesha bodaboda bado wewe ushajiajiri, unaona ile pia nayo ni ajira. Unaona, unachoma mihogo ile nayo ni ajira, maana ile ndio tunasema ni sekta ambayo sekta isiyo rasmi, unaona. Kwa hiyo tusione kwamba mtu kukaa ofisini kushika kalamu peke yake ndio ameajiriwa.
Mm. Kaajiriwa, yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unachoma mahindi barabarani ile ni ajira, unaona. Na pia kama mtu anataka kazi ofisini, ni wajibu wako kwenda kutafuta kazi.
Mm.
Na unapotaka labda dhamana, mimi kama nakufahamu, kwa nini sikuchukulia guarantee pale?
Mm.
Unaona, mimi nitakwenda kukuchukulia guarantee.
Mm-hmm.
Na katika viwanda ambavyo vipo kwenye kata yangu, nikifika mimi nauliza na naonyeshwa majina ya watu haya hapa ambao ni vijana wako wa Chumbageni na ni wapo mtaani, na nikiulizia ni kweli watu wako mtaani wanafanya kazi pale.
Wanafanya kazi. Mm.
Sasa wewe ambao unasubiri mimi nikakutafutia kazi, nikufuate twende ukafanye kazi, hiyo itakuwa ngumu, changamoto.
Changamoto.
Tanga na Maendeleo.
Turudi kwenye maendeleo ya kata kwa ujumla, inawezekana ikawa kuna kitu ambacho labda sisi hatukifahamu kimefanyika kwenye kata yoyote katika kuhakikisha tunajenga kitu kizuri, tufahamu kwa walau kwa uchache na kwa ukubwa zaidi.
Kwanza nilipoingia madarakani kuna kitu kwa kikinikera. Wanafunzi walikuwa mara kwa mara wanarudishwa majumbani kwa ajili ya kudaiwa pesa za maji. Hakulipa mzazi ndio anafukuzwa shule. Kwa hiyo nikaona kwamba ipo haja ya kuhakikisha kwamba shule zote zina maji. Kwa hiyo kifanya ni kutafuta wadau huku na kule na kusaidia kujenga visima pale ili angalau kuondokana na ile adha ya maji. Yaani leo hii najivunia kwamba nina shule 8 pale Chumbageni. 6 shule za msingi na 2 sekondari, lakini zote zina visima vya maji. Kwa sasa hivi ile tabu ya wazazi kudaiwa pesa ya maji haipo tena.
Hakuna.
Nimeingia madarakani nikikuta vyoo vilikuwa kwenye hali mbaya sana. Lakini leo vyoo vyote ni vya kisasa. Vyoo ni vizuri na baadhi tumesaidiwa na hawa niliowataja hawa foundation hizi ambazo ni kakwambia ni Action,
Nyingine
Comfort Aid na Beta Charitable na Nyota Foundation.
Nyota.
Kwa kweli pia wamenisaidia pamoja na visima pia wao pia wamechangia kwa upande mwingine. Unaona, kwa shida ya madawati pia ambayo ilikuwepo, lakini pamoja na hao pia hao watu wa Nyota Foundation nao pia wamenisaidia kumaliza hiyo shida ambayo watoto walikuwa wanakaa chini. Unaona, na mpaka sasa hivi bado na ahadi nao, muda si mrefu wataniletea madawati kwa ajili ya shule zingine ambazo ziko kule Kisosora. Kwa hiyo naweza kusema pia kuna barabara. Mimi kwangu kwa kweli hakuna tatizo ya barabara sana. Ni baadhi tu sehemu ambazo za madimbwi ya maji. Unaona? Lakini kwa barabara zinapitika.
Mambo ni mazuri.
Isipokuwa siku za mvua ni kawaida, kwenye madimbwi huwa inasumbua.
Maji yanajaa.
Lakini nia yangu ni kuimaliza hilo tatizo, Mwenyezi Mungu ataniwezesha, inshallah yatakwisha.
Insha Allah.
Kulikuwa barabara ya Kisosora ilikuwa ni mbaya sana, unaona, na sasa hivi nimejitahidi kufuatilia TARURA pale, wakaijenga barabara ile mpaka kuingia ndani Ikulu, na sasa hivi wamekwenda mpaka chini kule Chumvini. Kulikuwa hakuna taa za barabarani, kwa hiyo kutoka Mwembe Mawazo mpaka Ikulu ndani kule kote kuna taa za barabarani.
Mambo ni shwari.
Kwa hiyo bado Mungu akipenda nimeshaomba tena, kwa hiyo mgao utakaotoka naamini itamalizika barabara yote mpaka kule Chumvini. Unaona, na baadhi ya maeneo pia huko Chumbageni juu pia kuna baadhi ya sehemu ambayo ni kidogo pia nao taa zinasumbua. Lakini tunasema kwamba hata Yerusalemu haikujengwa kwa mara moja.
Kwa mara moja kabisa.
Mimi naamini tutalimaliza hili tatizo. Haya, alafu kuna swala la kuna shule moja ambayo inaitwa Kisosora Mpirani.
Kisosora Mpirani.
Mpirani, hiyo shule tangu imejengwa mwaka 62 haijawahi kuwa na umeme hata siku moja.
Hata siku moja.
Kwa hiyo kipindi hiki kilichopita kidogo tu hapa mwaka jana mseme walimu wakalalamikia, unaona. Kwa hiyo kafuatilia na kupata fedha hizo, tayari umeme unawaka na iliwasaidia hata kwenye mitihani hii iliyopita darasa 7 walikuwa wanasomesha pale wanafunzi mpaka saa 3 wanajisomea usiku.
Usiku.
Kwa hiyo kero pia kubwa kwangu ilikuwa ni soko, unaona, ambalo liko Kisosora. Kwa hiyo na nimelalamika sana mpaka sasa hivi pesa zimeshatengwa. Kuna kama milioni 200 hivi pamoja na masoko mengine kada kama 2-3 hivi. Kwa hiyo muda si mrefu tayari hiyo soko liko kwenye mchakato.
Sawa. Tukisema tuongee mengi, kiukweli kuna mengi mazuri ambayo yamefanyika na katika harakati za kuleta maendeleo tu kwenye kata, lakini mbali na kata, Tanga kwa ujumla. Labda kwa kumalizia malizia, tukio gani ambalo kwenye siasa hautoweza kulisahau? Masuala ya siasa, purukushani za hapa na pale, hutoweza kuja kulisahau?
Niliandaa ligi ambayo kwa kweli ile ilijumlisha karibu vijana wote wa wilaya ya Tanga. Kwa kweli ilikuwa ni ligi ya aina yake. Ni ligi ya vijana ambao ni mpira ambao unachezwa na vijana wanaita chandimu au sodo.
Chandimu, sodo.
Kwa kweli ilikuwa ni aina yake na vijana walihamasika sana. Na mpaka ikawa mimi naambiwa kwamba mimi najaribu kubeba timu zangu za Chumbageni. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini sitasahau. Kwa kweli nilifurahi sana, maana mpaka siku ile ya mwisho ambayo ilibaki timu yangu moja, kwa sababu ilikuwa hamu yangu angalau ibaki timu yangu moja ya Chumbageni.
Moja.
Kweli Mungu akanitimizia ile nia yangu. Kwa hiyo timu moja ya Chumbageni ilibaki. Tena bahati nzuri ikawa ya mtaani kwangu. Kwa hiyo wakawa wanaitwa watoto wa Saida Gaddafi. Basi ilikuwa ile chuki mpaka kwa vijana ambao ni wakata yangu wengine wakawa wanasema hata hii anaipendelea, anawapendelea kwa sababu ni watoto wake.
Wanaya.
Kwa kweli ile ligi ilifanya vizuri sana na vijana walihamasika. Huwezi amini mpaka watu wazima ilikuwa ikifika jioni wanakuja tuna pikipiki, baskeli zimewekwa viti nyuma kwa wanakuja kuangalia.
Wanaenda kutazama.
Mpaka ile fainali kwa kweli ilionyesha kama kweli ule mchezo unapendwa. Kwa kweli ilikuwa, yani sitalisahau lile tukio.
Tanga na Maendeleo.
Nikupe nafasi pia ya kuongea machache kuhusiana na uongozi wa serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa.
Kwa kweli ndio maana nikasema mnyonge mnyongeni, haki yake mtu mpeni. Maendeleo makubwa ambayo sisi sasa hivi Tanga tunayo ni kwa kutokana na juhudi za mheshimiwa wetu Rais mtukufu JPM. Kwa kweli kuna pesa zinakuja, unaona, ambazo hivi sasa hivi kuna ujenzi unaendelea, wasema ni wanasema nini, ni kama ya kituo cha biashara. Kwa hiyo kuna wenzetu ambao tayari wana majengo yao, kuna shopping malls kubwa, Tanga hatuna. Kwa hiyo na sisi pengine Mungu akipenda muda si mrefu sisi tutakuwa nayo kwetu.
Mambo haya yanaweza kaja.
Akawepo. Na hizi barabara nyingi hizi ni bidii za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mikopo hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu kwamba ni lazima pesa hii ni 10%, lakini 4 wanawake, 4 vijana, 2 walemavu. Na hizo zote zinatoka na watu wanapata. Isipokuwa ndio binadamu hatuna shukrani, bado tutakashifu, lakini kwa kweli juhudi za mheshimiwa tunaziona na Tanga yetu kwa kweli sasa hivi inakuwa kwa kasi na ni ukweli usiopingika.
Shukrani. Kabisa.
Lakini kitu kimoja nasema, tusimwangushe mheshimiwa wetu. Tanga tunamwangusha mheshimiwa Rais. Tanga tunakuelekea ni kuna kitu kibaya sana ambacho kinakuwa kwa kasi, ushoga. Yaani leo ukienda kwenye mashuleni humu, akikamatwa mtoto mmoja, akitaja wenzie kidogo ni 30 katika shule moja.
Katika shule moja hiyo.
Na imekuwa kama ni kitu cha kawaida, maana hata wazazi hawakitilii mkazo. Anapokamatwa watoto wale wakishajulikana, wazazi wanakuja kwamba ili swala lisifikishwe polisi, wanataka wayazime.
Wanalificha ficha.
Na hii ni mbaya kwa sababu pengine watoto wale wangepelekwa mbele kule, wangehojiwa. Pengine mbali hao wenyewe kwa wenyewe wanaoingiliana, pengine kuna watu wazima nyuma yao, kwa sababu hata kuna walimu sio watu wazuri.
Ungetoa mengi zaidi.
Unaona? Pengine baba nyumbani mzazi au baba mdogo, mjomba, pengine ndio chanzo cha wale watoto. Lakini swala hili la kuyazima shuleni yasiendelee ni ndo hatujui nyuma ya pazia kuna nini. Kwa kweli Tanga hali ni mbaya. Tunaongoza kitaifa kwenye hilo jambo.
Cha mwisho cha kuambia kiukweli wazazi, kuna haja ya kuweza kuwa makini kweli kweli. Ulezi ni wa kila mtu na sio jukumu la mama peke yake, lakini hata baba, ukaguzi wa mtoto mara kwa mara, kwa sababu huyo ni mwanao, katika kuhakikisha haya mambo tunatokomeza kwa ujumla. Labda mheshimiwa, nikupe nafasi ya mwisho labda ya kuongea na Watanzania kwa ujumla kupitia Thinkers TV Tanga na Maendeleo, tuweze kumaliza hapo kwa sababu muda nao hauturuhusu.
Sasa hili swala nalolizungumza la ushoga si Tanga peke yake, ingawa Tanga tunaongoza, lakini sasa hivi ni Tanzania nzima. Kwa hiyo wote wazazi tuwe makini, tubadilishe ile staili ambayo tunaona kwamba ni mapenzi kwa watoto wetu kuachia huru, ili tubadilishe haya mambo kidogo, tuwe serious na watoto wetu.
Tanga na Maendeleo.
Mimi nikupe pongezi na asante sana kuweza kufika kwenye sehemu husika ya Tanga na Maendeleo.
Asante sana.
Sisi mpaka hapo hatuna la ziada. Nishukuru sana timu yangu na inamuunganisha Victoria Focus ambayo tulipata nafasi ya kuweza kumuona mtaani kule, lakini pia vile vile super duper producer anaitwa Rama Junior pamoja na cameraman ni Peters 255. Mimi naitwa Ali Kashmiri, niko pia uweze kusalia nami kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Ali Kashmiri ili kwenda sawa zaidi. Lakini pia nikusihi usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe hapo na unabonyeza hiyo alama ya kengele kupata notification kila baada ya post. Ni katika kuhakikisha haya yote tunayafanya kwa ajili ya kujenga Tanga ya maendeleo. Till next time, bye bye. Na ni nani ambaye atakuja kukalia tena kiti hiki? Mimi naye hatufahamu, ila mwendelezo mzuri ni katika kuhakikisha tunatazama kwa pamoja Thinkers TV.
Tanga na Maendeleo.